Ukiwa unajililia tu hapo.
Ah. Ama iwe hutaki kula fenesi. Na mimi nikae tu kama we?
Unajua nyumbani niloko.
Eh?
Unajua nyumbani niloko sasa hivi?
Ah, kwenu sina nalolijua.
Wewe uliniambia utakuja wapi wewe?
Nilisema nitakuja kwenu.
Mpaka muda huu hujaja, unasubiria nini?
Ah, Mai we. Mai, unajua ile swala nililizungumza kwa mama peke yake, lakini siku hiyo ilikuwa mjomba hayupo. Sasa nikasema itabidi nikae tena kwa ajili ya kuja kana mjomba, tulipange tuje huko kwenu. Kwani kuna nini? Mai, kwani unakimbilia nini wewe kwenye ndoa sasa hivi? Mimi nakwambia mimi nakupenda. Niamini. Hata nikafika miezi 2 sijaja, lakini mimi nakupenda. Unaona?
Nakimbilia nini na hala kwa baba huko kashakuja mwanamume.
Sasa vipi? Kashakuja nani?
Kashakuja mwanamume na baba ashaongea.
Mwanamume wasemaje? Eh?
Anasemaje nini?
Sasa unishitua. Kankuja fanya nini?
Kuja niposa mie.
Kankuja kuposa?
Ndio.
Ina maana kushaposa sasa hivi?
Wewe tangu siku nilokuambia mpaka hivi leo tunanipenda nini sasa kama hapo?
Mai, sikiliza. Huyu mtu hajaweka kitu sasa hivi bado?
Nahisi hajaweka.
Sasa sikiliza. Mimi niachia hii leo tu. Na nikifika nyumbani lazima nenda ongea na mama. Mimi sikubali. Ah! Huyu nani alokuja sasa? Huyu alokuja sasa nani? Hajajitambulisha jina. Eh?
Anaitwa Mzee Pengo sijui nani, mimi hata simjui.
Mzee Pengo? Hasa Mzee Pengo, mtu ana mipengo. Kwanza Mai, mimi nakwambia, mtu aliona pengo sintake banga la jina yangu. Hamna hata moja lenye pengo.
Lakini ana helazi sasa.
Hela zisikusumbue.
Baba ndo ananitaka. Wewe kumekaa tu hapo.
Mai, sikiliza. We nenda. Niachie hili swala. Nenda zangu nyumbani sasa hivi. Mai, nenda zako nyumbani. Ili swala mimi nitalifikisha nyumbani leo leo. Nenda.
Haya, mimi naenda lakini ndio hivyo usichelewe.
Sichelewi. Ah! Pale kanichukulia ndege wangu. Cheki anavyotembea. Tizama mtoto anavyotembea. Enda kama yombe yombe, alafu pengo. Huyu pengo mimi nikaja njua pengo. Na mwongeza mapengo ya tatu. Ah! Ili nenda zangu nyumbani visa hivi. Basi.